Kuna namna mbalimbali za kumwadabisha hata mtoto nyumbani au kumfanya afanye. Mimi mzee wangu ni mkali sana sana, lakini sijawahi kuchapwa hata siku moja, hata tukiwa wadogo watundu, si ndio? Nilipewa heshima na nikajengewa expectation kubwa sana tangu niko mdogo, sawa eh? Kwa siku ukikosea, mzee anakuita, anakuweka hapo, anatikisa kichwa, anasema hata wewe, hata wewe. Hamna maneno yanauma kuliko kiboko kama haya. Kwa unaondoka hapo, unaenda unakuwa umesema kweli leo nimeharibu, kwa lazima nijirekebishe. Kwa hata ninyi REA tunawapa hadhi na heshima kubwa sana, na naomba kuanzia leo muondoke mkijua hivyo, ili siku mkiharibu tuseme jamani, hata ninyi ambao tunawategemea sisi kama CCM mmetuvushe, lakini mmetufikisha hapa. Kwa hiyo tunafungua mahusiano mapya kati ya wizara na ninyi siku ya leo. Kwa hilo la kwanza ambalo limenileta hapa siku ya leo. Na mimi ni mfuatiliaji sana kama mnavyojua. Napenda kujifunza, napenda kujua details. Kwa hiyo nitajitahidi kujua sawa na ninyi ili tuende pamoja. Ili niwasaidie, lakini na mimi niwe katika nafasi bora zaidi la kusaidiana. Kwa hiyo sasa hilo la kwanza. Sasa jingine ni kwamba kwa miaka mingi tangu REA ianzishwe, na watu wengi wanadhani kwamba kirefu cha REA ni Rural Electrification Agency, lakini inaitwa Rural Energy. Sasa tunaelewa kwamba mahitaji ya umeme ndio imekuwa kilio cha watu, na kwa sababu umeme pia ni nishati, kwa hiyo REA imekuwa defined kwa miaka yote na umeme vijijini. Lakini kazi ya REA ni kubwa zaidi na pana zaidi kuliko umeme vijijini. Sasa nilikuwa naomba kwamba pamoja na kwamba kwenye taarifa ya mkurugenzi wetu hapa imetajwa miradi mingine ya nishati zaidi ya umeme, LPG hapa na hapa na hapa, lakini unaona kwamba ni miradi midogo midogo, ni kama pilot tu hivi au kujaribisha au kujustify kwamba tunafanya pia zaidi ya umeme. Lakini naona preoccupation kubwa ya REA bado ni umeme. Sasa nilikuwa naomba kwamba tutoe uzito unaostahili kwa nishati nyinginezo. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia profile ya nishati hapa nchini, kwa maana ya aina ya nishati inayotumika hapa nchini, inayoongoza ni tungomotaka, sio biomass. Kamishna nisaidie eh? Eh? Asilimia zaidi ya 80 ya nishati yote ukichanganya umeme, mafuta, kila kitu, inayoongoza ni biomass, tungomotaka, kwa asilimia zaidi ya 80. Na hii ni kwenye activity zote eh? Kwa hiyo ni matumizi, hiyo ni profile eh? Pili, ukienda nishati ya Tanzania inatumika wapi? Kwa sababu nishati inatumika katika maeneo mengi. Kuna kwenye viwandani, kuna kwenye kilimo, kuna usafirishaji na majumbani.
Sasa profile ya nishati hapa nchini, asilimia zaidi ya 70 ya nishati yote katika nchi hii inatumika majumbani. Ukichukua si viwandani, kwenye magari, kwenye mitambo, kila kitu, ukichanganya yote, asilimia 70 majumbani. Of course kwenye nchi zilizoendelea proportion kubwa zaidi inatumika viwandani, kwenye industrial production. Lakini kwa sababu sisi bado tuko chini kwenye industries, ndio maana nishati nyingi zaidi ya nchi inatumika nyumbani. Na huko nyumbani nishati inatumika kwenye nini? Kwa sababu nyumbani kuna matumizi mengi. Kuna kufua, kuna refrigeration, kuna cooling, kuna lighting, si ndio? Kuna cooking. Sasa hapa nchi chini, huko majumbani nishati inaenda wapi? Utaona asilimia kubwa kwenye nini? Kupika. Sawa. Kwa ukifanya extrapolation ya aina ya nishati ambayo ni tungomotaka, ambayo ni kuni na mikaa basically, sawa? Ndio asilimia zaidi ya 80. Uka extrapolate tena kwamba asilimia 70 ya nishati yote, kwa maana hiyo tongomotaka, inatumika majumbani, na ukienda majumbani kupikia, kwa hiyo you can conclude kwamba katika nchi hii huwezi kuzungumza nishati bila kuzungumza nishati ya kupikia. Sawa. Ni kweli nishati hizi nyingine zote kwenye zinaendesha viwanda, zinaendesha magari, zinaendesha mitambo, lakini proportion kubwa ya nishati inatumika kwenye kupikia. Kwa ukiwa waziri wa nishati, kama hujajielekeza kwenye kuhakikisha kwamba nishati ya kupikia ni salama, safi, inapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu, basi unakuwa hujafanya kazi yako. Sasa kama asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini na wengi wao wanatumia nishati ya tungomotaka, kwa kweli tunaita nishati chafu, ndio ukweli wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ni chafu? Kwa sababu kila mwaka Watanzania 22,000 wanakufa kutokana na magonjwa ya njia za kupumua kutokana na kuvuta moshi kwenye majumba yao, respiratory diseases. 22,000 people. Kwa sababu gani? Ya nishati hiyo ya tungomotaka. Ndio maana tunaita clean cooking na modern energy. Sasa REA, moja jambo ambalo nataka mfanye ukiachana na hii ya umeme vijijini ni transformation kwenye nishati ya kupikia. Kwa sababu ndio inagusa Watanzania walio wengi vijijini. Kwenye nyumba zetu unaweza usiwashe taa, unaweza usipoze, usiwe na friji ya kupoza kinywaji, usiwe na AC, usiwe na feni. Unaweza usitumie nishati kwa kitu chochote kile, lakini lazima kupikwe. Kwa nishati ambayo ni guaranteed kutumika kila siku ni nishati ya kupikia, whether ni tajiri au ni maskini, lazima kupikwe, na hasa vijijini. Sasa je, kuna mawazo na fikra gani mpya REA kuwasaidia Watanzania wa vijijini watumie nishati ya kupikia safi kwa bei nafuu, waipate kwa urahisi? Kwa sababu amekiri mkurugenzi hapa kwamba umeme huu tunaopeleka vijijini ambao kuna watu wa kipato cha chini hautabadilisha profile ya energy ya kupikia. Kama kuna dhana kwamba unapeleka umeme vijijini ili watu wapike kwa umeme, hiyo haipo.
Kwa sababu hata mjini kwenyewe ambapo umeme umefika kila nyumba, hata ukienda Masaki kwenyewe ambapo ndo matajiri wa Dar es Salaam wanakaa, fanya survey ya zile nyumba, alafu angalia watu wangapi wanapikia kwa umeme. It's 0.1%. Actually utafiti upo 0.1% Masaki. Ukienda Masaki kwenye nyumba za matajiri na viongozi, ukienda huko garage, uwani, utakuta kuna gunia la mkaa na mtungi wa gesi. Mji ambao is the most electrified ambao ni Dar es Salaam, tuna asilimia ngapi? 96 nadhani kwenye mji, 96, 95 ya access ya umeme kwenye jiji la Dar es Salaam. Ndio mji ambao unatumia asilimia 67 ya mkaa wote wa Tanzania unatumika kwenye jiji ambalo lina umeme kuliko miji yote. Kwa hiyo bado tunayo, pamoja na kupeleka umeme vijijini, tusidhani kwamba tumemaliza kazi ya kuwasaidia Watanzania wa vijijini kuhusu nishati ya kupikia, bado. Kwa hiyo tusidhani hii ni automatic, eh? Kwa sababu nishasikia mahala, sikumbuki sijui ilikuwa ni wapi, sijui bungeni, sijui wapi, tunasema jamani, tunapeleka umeme vijijini, kwa hiyo tuta save kuni na mkaa, watu watapika. No, watu wenye kuni, watu wenye umeme mwingi kuliko wote ndio wanaoongoza kwa matumizi ya mkaa, sio?